Hivi kuna faida gani ya kuwa na simu usipige simu? Si raha ya simu upige, si ndio? Na kila unapokuwa na simu kubwa ya thamani kubwa ndivyo unavyokuwa unaona raha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Hurairah anasema qila ya Rasulullah, Mtume aliulizwa, anafdhi ila nisaina fil janna, je, tutakutana kimwili na wake zetu peponi? Faqal, Mtume akasema, inna rajula, hakika mume wa peponi, la yasilu fil yawm, atakutana kimwili kwa siku na wake zake, ila mi'ati adhra, yani atakutana na wake zake ambao ni mabikra 100 kwa siku. Kwa siku. Ina maana hiyo ni nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokuwa amempa hiyo siku. Hadithi hii ni iko wapi? Ni akhrajahu sahih, hadithun sahih akhrajahu at-Tabarani fi as-Saghir wa Abu Nuaim fi sifati al-Janna wal Bazzar fi kashf al-Astar min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu wa sahahahu Sheikh al-Albani fi al-ahadith as-sahiha. Kwa maana huyo ni mtu wa peponi ambaye atakutana kimwili na mke wake. Aliulizwa swali hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala rasul, aliulizwa Mtume, ya Rasulullah, anata'u fil janna, hivi tutakutana kimwili na wake zetu peponi? Mtume akasema naam, ndiyo mtakutana nawe kimwili. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye mimi Muhammad nipo chini ya ufalme wake, dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana. Dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana, yani mke na mume peponi itakuwa ni shughuli kubwa. Mtume akasema dahman dahman. Fa idha qama anha, mwanamume atakapokuwa ameacha lile tendo kwa mkewe wa peponi, rajaat mutahharatan bikra, yule mwanamke anarudi kama alivyokuwa, utadhani hajaingiliwa. Binti 30, mume 30, alafu dhira 60 kwenda juu. Haya, hiyo ni hadithi ambayo tunaipata. Hadithi hiyo takhriji yake ni wapi? Tunakwenda katika akhrajahu nani? Ni akhrajahu Abu Nuaim fi sifati aljanna, sawa. Akhrajahu at-Tirmidhi fi kitab sifati aljanna, babu ma jaa fi sifati jimaa ahli aljanna, hadithi 2536. Wal Imam at-Tayalisi rahimahullah wa hasanahu al-Albani fi al-Mishkat wa qala hadithun hasanun sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa tena. Abu Umama radhiyallahu anhu anasema samia Aba Umama yuhaddith, huyu Abu Yahya alimsikia Abu Umama anasimulia annahu samia Rasulullah. Abu Umama anasema kwamba alimsikia Mtume, suila, aliulizwa Mtume, hal yatanakahu ahlul janna, je, watu wa peponi watakutana kimwili? Qala, Mtume akawaambia, bidhakarin la yamallu, mwanamume atakuwa na maumbile ya kiume ambayo hayapoozi, hayachoki. Wa shahwa, na atakuwa na matamanio, la tanqati'u, hayakatiki. Dahman dahman, itakuwa ni pigo zito sana. Akhrajahu at-Tabarani hadithi 7674 wa Abu Nuaim fi sifati al-janna hadithi ya 368 min hadithi Abi Umama. Pia vile vile akhrajahu at-Tabarani wa Abu Nuaim wa Ibn Abi Dunya fi sifati al-janna min hadithi Abi Umama. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid rahimahullah rawaha kulluha at-Tabarani bi asanid wa rijalu ba'daha Wathiqu ala dhafi fi ba'dihim. Kwa hiyo ina maana ni hadithi ambayo, kwa hiyo ina maana wanamume wa peponi watakuwa na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Lakini tunaingia vipi peponi? Kuingia peponi ni kufanya matendo mema, ndugu zangu. Bas, man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema anaifanyia nafsi yake, na atakayefanya maovu ni juu ya nafsi yake. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo mema.